Anayefanya uharibifu na kumwaga damu, ambayo ndio madhambi haya. Na sisi tunakutakasa wewe na kukusifu muda wote. Akasema mimi najua msioyajua, niacheni. Wakanyamazishwa. Sasa kama Mungu alikuwa anataka ulimwengu ambao uwe hauna watu wote hawana dhambi, si angewabakishia malaika? Katika maana ya jumla lazima mtihani utokee. Kwa hivyo pamoja na kwamba dhambi kaikataza, lakini pia kaweka na nafuu ya kuisamehe. Ingekuwa dhambi haisameheki, ikiwa mtu kashaharibu ndo ataendelea kuharibu tu. Na mnakumbuka tumesoma kwa hadithi nyuma ya mtu aliyeua watu 99. Akaenda kwa mwanachuoni mmoja katika zama za Mayahudi hizo. Akamwambia mimi nina toba, akamwambia huna toba, ushaua watu 99, kusamehe nani? Akammaliza na yule akasema basi na wewe wa 100. Na binadamu kisha kumwambia wewe huna toba unafikiri atafanya nini? Si sawa sawa na kumwambia mtu wewe unasoma skuli uko form 1, tumeshakuangalia wewe hujapasi hata mwaka mmoja na uko mbele utopasi, utafeli maisha yako yote. Atasema sasa nasoma kwa ajili gani? Si bora nikawa jambazi tu kwa sababu mimi nafeli. Unamkatisha mtu nini? Tamaa. Ukimkatisha mtu tamaa anakuwa disappointed. Akiwa disappointed balaa. Lishakuwa ni tatizo. Tumefahamiana? Ndio maana changamoto wakati mwingine ya wenzetu tunapozungumza katika maisha ya ndoa, kuna baadhi ya dini zinasema hakuna kuachana. Mkishaoana mmeoana. Sasa mmekuja kuoana, halafu imefika mahala mambo yameharibika. Chukua mfano tu, mtu kaoa akakaa na mke wake miaka 10, halafu kapata tatizo, jongo lake alipandi mtungi, kile kilipigwa sami Allahu liman hamida, aliko subhana rabbil ala wa bihamdi. Lina sujudu tu na kurambaza chini. Miaka mwanamke anataka kitu, hakuna kuachana. Sasa mnafanyaje? Huoni kama sasa hujatoa mwanya wewe wa kuwa mtu aingie kwingine, utaleta matatizo. Utaleta matatizo. Kwa hivyo lazima iweko na njia kutoka katika hili na njia kutoka katika hili, ndio binadamu jinsi alivyo. Ndio maana dini inaweka na matumaini vile vile ya misamaha. Ingawa haiwahamasishi watu wafanye dhambi, lakini pia haiwakatishi tamaa watu katika toba. Tumefahamiana vizuri hapo? Lakini kama nilivyosema, hili ni gumu sana. Kwa hivyo na hiyo nyingine aliyopokea Muslim iko wazi kwamba Mungu angeumba vile vile, walau annakum tudhinibuna la khalaqa Allah, walau la annakum tudhinibuna, isingekuwa nyinyi mnafanya dhambi basi la khalaqa Allahu khalqan, Mungu angeumba viumbe yudhinibuna, wanafanya madhambi, fayastaghfiruna fayaghfir lahum, na wakaomba msamaha akawasamehe. Nafasi ya maswali. Naam, Badru wa kwanza tunamjua. Naam.
Mtume sallam kusoma leo ambayo tunatuashiria kwamba kwa Muislamu ambaye anatoa shahada mbili kwamba kuingia motoni. Sasa tunaambiwa kwamba kuna watu wengine ambao wanafanya madhambi makubwa makubwa. Katika hadithi zingine wanasema kwamba mtu huyo ataingia motoni,
Ndio.
ambao kama mtu anaua ama anakufa hali ya kuwa yuko kwenye ulevi au kwenye zina, kwamba mtu huyo wa motoni tu.
Ndio.
Na huku tunaambiwa kwamba Muislamu yoyote ambaye ameleta shahada mbili hatoingia motoni.
Haikusemwa hivyo, kunazungumziwa istighfari. Hapa tunazungumzia kuomba msamaha, sio kwamba katamba na madhambi halafu hajatubu. Tunazungumzia aliyetubu, madhali ana la ilaha illallah na akawahi kutubu, basi matumaini ya kuingia peponi bado yapo kama Mungu amekubali toba. Sio yule ambaye amekufa halafu hana toba. Huyo ni mwingine tunayemzungumza hapa, ni mtu aliyewahi kutubu. Na hadithi zote zinazungumzia toba, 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 yastaghfiru, yastaghfiru, yastaghfiru. Na katika kutubu ikiwa kuna dhulma za watu ni kurudisha haki za watu na mambo mengine, mlolongo mzima wa toba tumeshauzungumza mwanzo katika babu taubati kwenye kitabu hiki. Ikiwa hajatubu hilo unalosema ni sasa, ikiwa ametubu ndo linalozungumzwa hapa kuhusu aliyetubu. Naam.
Ikiwa mtu kafanya dhambi kamkosea mtu kwamba lazima aende akamuombe msamaha mtu.
Ndio. Ndio.
Sasa ikiwa hicho ambacho anachoenda kuomba msamaha atasababisha madhara zaidi, afanyeje?
Ndio. Tumeizungumza wakati ule wa babu tauba na ikhlas kule mwanzo. Tunasema ikiwa kwenda kuomba msamaha ndo kutaka kufanya lile tatizo liwe gumu zaidi, asende. Aongeze ibada tu.
Amsubiri Mwenyezi Mungu atakavyolihukumu siku ya Kiyama. Na tulitoa mfano mmoja hapa, na kuna clip moja ilinirekodi mimi, sio kama ilikwenda. Nilitoa mfano mmoja mbaya sana kwamba kuna mtu mmoja alikwenda gerezani, akakaa kule gerezani, mwanamume akafanyiwa kitendo kibaya na mwanamume mwenziwe kule gerezani ambaye alikuwa ni askari magereza. Halafu yule bwana akatoka nje. Kutoka nje yule bwana, yule askari magereza akastaafu, akapata kinua mgongo, sasa anataka kwenda Maka. Akauliza mashehe sheria za kwenda Maka nini? Akaambiwa moja, utubu, na kama umemkosea mtu ukamwombe radhi. Akakumbuka kwa yeye alimpiga dagari mfungwa mmoja kule gerezani, na yule alikuwa hamjui ni nani usiku. Akatoka akamfuata kwake, akamwambia shekhe, mimi naitwa fulani fulani, nilikuwa askari magereza mwaka fulani, sasa nimepata kinua mgongo cha staafu, nataka kwenda Maka, nimeambiwa niombe radhi, ndio wakosea wote. Sasa kuna kitendo fulani ulifanywa kule gerezani, nilikuwa mie yule niliyokufanyia na kuomba radhi, tafadhali, nataka kwenda zangu Maka. Akaambia asante, umefanya vizuri sana, subiri hapo hapo. Akaingia ndani, kaja na shoka, msalie Mtume we, anamfukuza, nataka kwenda kumpiga shoka. Haliombeki radhi hilo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.